Wao wanaenda kule Teso. Sasa naona
Give the devil his due, mzungu alisema. Huyu rais amefanya kazi kwa kujituma. Makosa yake tu amefanya ni moja, ya kwamba amefanyia kazi Kenya mzima.
aseme atafanya nini kwa hiyo hospitali yetu ya Ekwanda ikuwe level 4 hospital ya kisasa. Sio ni mzuri? Najua kwamba mambo ya hospitali ni mambo ya county government, lakini wakilalia masikio tunaongea na rais kule juu, sio? Jambo la pili nimemuuliza ni kwamba pale pale kwetu Ekwanda kina mama hawa hawana soko ya kisasa, sio? Kwa hivyo anapokuja mwezi wa 8 anakuja ili kuona kwamba ametangaza soko ya kwanza Ekwanda pale jengwe modern market pale Ekwanda.
Mheshimiwa, nataka muweze kujisaidia na skills. Asante sana. Nimetoa sadaka yangu ya shilingi 20,000. Lwanda TBC.
20,000.
Mimi natoka jamii ambaye Rais William Ruto anatoka, lakini hajakuwa rais ya kuja kukaa kwa kona ya kwetu pale na kutufanyia kazi peke yake. Amefanya kazi Taveta vile nyinyi mliona kwa TV tarehe 1, watu ya Wajir wakilia sababu ya maendeleo yenye ilikuwa inafanywa siku ya tarehe 1, wazee wazima wakilia sababu kwa miaka mingi wamekuwa marginalized, wamekandamizwa, watoto yao wameuawa wakiitwa Al-Shabaab. Mara ya kwanza Mungu akawapa kiongozi anaitwa William Ruto, mpaka akapewa ngamia 100 kule Wajir sababu ile tabu watu wamepitia. Rais wetu huyu Mungu amjalie miaka mingi. Rais
Lakini tunawashauri wapunguze matusi. Wanafikiri yeye akiwa mwanasiasa lazima atusi mtu. Papa wa Roma ameongea hapa sasa dakika 20, nimetusi mtu. Hakuna haja ya kutusiana, kila mtu auze sera zake. Sisi tunasema tunajenga soko, tunajenga barabara, tunajenga shule, tunajenga affordable housing, tunajenga barabara, tunatengeneza reli, tunachangia vijana, tutasaidia kina mama. Hata nikitoka hapa nitaachia Pawaso kitu, kila mtu aende nyumbani vizuri. Hiyo ndio kazi yetu, lakini hatuna nafasi, hatuna nguvu, hatuna uwezo ya kutukanana na vijana. Nimekuwa bunge na Milemba, sasa niko bunge na Pawaso. Nilianza chini nikasukuma gurudumu, sasa niko namba 3 Kenya. Nikitoka hapa naelekea wapi? Tunaelekea wapi? Tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutembee pamoja, tutembee pamoja, tutembee pamoja, na tutembee pamoja kwa heshima. Wale vijana wote tunawaleta pamoja ili tutembee tukiwa kama ndugu zetu hapa wetu. Umesikia Mkale akimtusi Kalonzo kutoka Ukambani, umesikia Ukamba wakimtusi kule Uhuru wa Kikuyu, umesikia wakimtusi. Hapa kwetu tu ndio vijana wanaruka chafu, wana siasa ya hasira, siasa ya kukosa heshima. Sisi tunasema tunawasamehe, hawajui yale wanafanya.
wetu Mungu ampatie miaka mingi aweze kutumikia Wakenya. Ingekuwa ni unafiki kwanza mingi kama angekuja kushinda kule kwetu na asifike hapa Taveta. Lakini tunafurahi tukisikia Taveta barabara inatengenezwa, Taveta mashule inajengwa ambayo haijajengwa siku nyingine hapa shule ya ghorofa kubwa tumetoka saizi. Hapa Taveta barabara zinaundwa, masoko inaundwa, vile inaundwa ile Wajir na Mombasa na wapi. Hivyo ndio rais anafaa kutumikia wake. Sitaki kusema hapa katika Soene hapa. Na uangalie yale mengine kule Kenya nyingine inawekwa tiles, inawekwa kabro, ni sababu ya maendeleo ilipeanwa kwa njia ya ubaguzi na mapendeleo. Kuna upande hii Kenya imejengwa mpaka hakuna mahali ya kujengwa, na kuna upande kama Soene na hapa Taita Taveta haijajengwa sababu ya wale viongozi walikuwa hapa, walikuwa na akili ya ukabila, walikuwa na akili ya ubaguzi na walikuwa na akili ya mapendeleo. Rais.
Leo hii lami inatembea, sio ni maendeleo? Ulisikia nikipiga kelele maana ya SGR station yetu, nikapiga kelele kwenye bunge na kila mahali. Leo hii inaenda kujengwa pale Emmanuel Bochore, sio ni mzuri? Kwa hivyo mimi nasema kwamba mimi siogopi mtu akuja kucheza na mimi, lakini natangaza kwamba niko tayari kukutana huyo jamaa mundu kumundu. Halo, yale barebe holi leo. Nipa ndakoko mundu nindi isioma. Nondi ndi mkali. Halo, ndamkoka nindi isioma. Nondi ndiena? Ndiena? Na nyale kweli? Na nyale kweli? Mimi natangaza kwamba hii mara hii ikifika saa 12
Anampatia Weta, Weta kwake Musalia, Musalia anacheka Kalonzo, anacheka Kalonzo, Kalonzo anashika, inakuwa ni penalty, inakuwa ni penalty. Referee anaangalia, timu Maendeleo wanaitana, Ruto anarudi nyuma, mpira unawekwa katikati. Ruto anaangalia huku, anapasha misuli miguu, anakuja,